Tumesoma hiyo barua iliyokuja hapa, haijatuzuia madiwani wetu kulipwa haki zao. Kwa hivyo kwenye hili hakuna tija kwenye uamuzi wa kuondoa posho za kujikimu za madiwani. Kama hakuna pesa, tukae hapa tujifungie, tutafute pesa zinatoka wapi, tukubaliane. Kama hili swala halijatolewa majibu ya kueleweka hapa, hatutokuwa tayari kuendelea na mambo mengine yoyote yale ya halmashauri hii. Madiwani wetu hawajalipwa miezi zaidi ya 4. Wana madai ya nyuma huko mengi, wana dhuluma nyingi wamefanyiwa huko nyuma, walikuwa hawawezi kusema, wanakuja kulalamika kwenye chama, wanakuja kulalamika kwa wabunge.
Sasa huyu diwani ambaye tunamwambia asilale na vikao vyote vinaisha 10, 11 mpaka wakati mwingine saa 2 ukaguzi wa miradi. Tujiulize, huyu diwani sasa hivi tunataka aende vipi? Wale wakurugenzi wa nyuma wote walikuwa wanalitambua hili na alikuwa analipa, ila huyu wa sasa hili ndio alitambui. Sasa atuambie waende vipi? Una raise jambo tu linazua mgogoro, linaharibu tension ya mambo muhimu. Mambo hakuna atakayepima ufanisi wa mkurugenzi kwa kukata posho za madiwani. Watu wanaangalia kufanya mapato na nini, ndio mambo ya muhimu yanatakiwa kufocus.
Ukweli kabisa, kwa kuyajua yote haya, mimi nilishawahi kusafiri kwenda Dodoma mimi mwenyewe kwa gharama zangu binafsi kwenda kuonana na watu wa TAMISEMI. Nikatoka pale nipate fafanuzi, tafsiri ya mambo yote yalikuwa yanajiri, kwa sababu haya sio mapya. Na tukatoka pale na msimamo, nafikiri wakati alikuwa ni mkurugenzi Jacob. Nikamwambia mkurugenzi, nataka mambo mawili tu. Cha kwanza, hakikisha unapeleka 10% ya kina mama, ya walemavu na nini. Cha pili, hakikisha baraza lako linaenda vizuri, hakuna malalamiko, kuna utulivu. Nikasema ni viongozi, huwezi kuwa unakaa kwenye kata siku ya kwanza, siku ya pili, mwezi unaisha upo tu. Kama mapato hakuna, tuende tukajadili namna ya kupata mapato hayo.
Barua hii ni maelekezo ya kutoka TAMISEMI. Kifungu cha 4 kinazungumzia ni pale ambapo mtumishi wa serikali au mtumishi wa umma anapokwenda kufanya kazi nje ya kituo chake na baadaye anakwenda anatakiwa alale huko bila kurudi kwenye kituo kile alikotoka. Na ule waraka umezungumzia viwango mbalimbali vya madiwani. Tukarejea pia kwenye kanuni za halmashauri za kudumu. Sasa ukienda kwenye kanuni namba 83 kwenye kanuni za kudumu za halmashauri inatambua kuna aina zisizopungua 6 za posho ambazo mheshimiwa diwani anatakiwa kulipwa.
Katika bajeti za serikali na vipaumbele vya serikali inayotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, mapato ya ndani ya halmashauri kipaumbele cha kwanza ni kulipa 10% inayokwenda vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na kipaumbele kingine ni kupeleka 40% katika miradi ya maendeleo. Na niseme tu kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, maamuzi ya kulipa posho hizi kama jinsi tulivyokuwa tukitekeleza kwa haraka na irejesha kwako wewe mwenyekiti wa baraza hili, maamuzi mtakayoamua hapa ndiyo yatakayokuwa maamuzi ya baraza.
Mkoa wa Tabora una halmashauri 8. Mkoa wa Tabora una wilaya 7. Kigwangalla amesema halmashauri ya Uyui, je, wao wanalipwa posho ama hawalipwi posho? Halmashauri ya Sikonge ni halmashauri kama ya kwetu, tofauti ya kwetu kidogo. So hii barua hii imekuja ni waraka za halmashauri 185. Ni waraka wa halmashauri 8 ndani ya mkoa wa Tabora. Kwa hiyo waraka huu umesambazwa ni nchi nzima. Hili pia ilikuwa ni changamoto ambayo ilikuwa inalipasua baraza la madiwani wa Nzega. Na tafsiri yake ni kwamba tumetumia busara pia mpaka kufika hapa, ni jinsi gani tuweze kufikia hitimisho vizuri. Tulianza kwenye kamati. Kamati ya kukutana na barua tu bila hata kikao chochote, jambo ambalo nafikiri ingeweza kuleta mhemko, lakini wajumbe walitulia, tukafanya vikao vya maamuzi, tukangoja maridhiano haya ambayo leo yametoka. Na naamini baada ya baraza hili mkurugenzi atapata maelekezo na miongozo kwa mujibu wa taratibu na sheria zinazomtaka kufanya. Ni vyema tukatembea salama Kuelekea wakati huu wa siasa na uchaguzi. Ndugu zangu, naomba sasa niwaulize waheshimiwa madiwani, maazimio yote yaliyoonyeshwa hapa mbele ya namna ambao barua hili kuja imekuja kwenu, sasa tunakubaliana kwamba posho za madiwani wote waweze kulipwa.